Wanapokuja chooni lazima wanakuwa wengi kusubiriana, kwa hiyo anachukua muda mrefu. Alafu vile vile kwa wale wakubwa wakubwa kuja kusimama maeneo hayo, wanaona wanapenya penya kutafuta sehemu ya kujistiri tofauti na hapo. Alafu sasa kunakuwa na uchelewaji mkubwa wa kurudi kuingia darasani, kuta wakati mwingine mwalimu amesha mpita, masomo mengine vipindi vingine vimesha mpita, hata kama atakuwa na kipindi hicho hicho, lakini vile vile nani mndo atakuta mada nyingine zimeshampita na uelewa wake utakuwa tofauti, kwa sababu mwanzoni hakuwepo. Na wanafunzi 997. Vyoo hivi vitakavyomalizika angalau kutawapa unafuu ule mrundikano, kwa sababu angalau matundu ni mengi kidogo, japo hayatoshelezi. Yatasaidia nani ule mrundikano wa kurundikana chooni na kuchelewa vipindi. Hali ya ufaulu ni wastani, sio mbaya sana, sio nzuri sana.
Jina naitwa Nduru Keneja Nduru, mwana kijiji wa hapa kijiji cha Kiloleli, kitongoji cha Mwabuki. Ni kwa kuwa shule iko jirani yangu hapa karibu na kitongoji changu, katika kuzunguka maeneo haya tukawa tunaona kwamba watoto wanajisaidia sana vichakani. Hasa mwisho ikapelekea kuanza kufikiria kwamba sijui tunaweza tukapata msaada wapi. Lakini Mungu saidia, hawa TGNP hawa wakawa wameleta mkutano wa bunge kama la jamii hivi. Sasa ikawa tukawa tumeingiza hii hoja ya choo. Choo hiki kilikuwa kinatumika mwanzo kabisa, kilikuwa kile pale kina matundu 7. Katika kuzunguka maeneo haya tukawa tunaona kwamba watoto wanajisaidia sana vichakani. Sasa mwisho ikapelekea kuanza kufikiria kwamba sijui tunaweza tukapata msaada wapi. Lakini Mungu saidia, hawa TGNP hawa wakawa wameleta mkutano wa bunge kama la jamii hivi. Sasa ikawa tukawa tumeingiza hii hoja ya choo. Choo hiki kilikuwa kinatumika mwanzo kabisa, kilikuwa kile pale kina matundu 7. Hiki hapa kina matundu nacho machache, lakini shule ina zaidi ya wanafunzi 1000 na likaonekana ni tatizo kubwa. Baadaye sasa tulipoingia kwenye lile bunge la jamii, ile hoja ikawa imeingizwa, ndio tukaanza sasa na sisi kujisikia kwamba kumbe sisi wenyewe tungeweza kufanyaje kusaidia. Baadaye kwenye kamati ya shule, baadaye jamii nzima tukawaita kama wazazi, tukaja tukakusanyika pale, ndio kuanza sasa kuanza kuchangia polepole. Mwanzo kabisa ilitokea nguvu kazi kuchimba lile shimo, wana kijiji wakawa wanapangana kitongoji hadi kitongoji.
Tukaona sasa kuna haja ya kuongeza matundu kulingana na idadi ya wanafunzi tulionao, lakini pia kwa kuzingatia usawa wa kijinsia pamoja na makundi maalum. Kwa namna sasa tulivyotengeneza ramani yetu kama mlivyojionea hapo, kwa maana kwamba mpaka dakika hii tumetoka kwenye matundu 12 mpaka matundu 24, lakini na vyumba viwili vya usiri. Na katika ujenzi huu kupitia vikao mbalimbali tulizungumza hapo awali, tumeweza kupitisha michango mbalimbali ikiwemo wanakituo cha Taifa na Maarifa ambao ndio TGNP walitusaidia angalau mifuko mitano, lakini pia ni wahamasishaji wazuri hata kwenye mikutano, kwa maana kwamba kuwashawishi jamii kulingana na changamoto tulionayo. Na baada ya kupitisha kwenye mkutano sasa uliozungumzia hapo nyuma, tuliweza kupitisha michango mbalimbali, tuenda kwa awamu tofauti. Na mpaka sasa tumefanikiwa kutengeneza shilingi milioni 2,500,000. Lakini katika milioni 2,500,000 hiyo kuna 500,000 kama kijiji kwenye mfuko wa akaunti tumeweza kutoa tufanikisha ufyatuaji wa matofali kama mlivyojionea hapo. Lakini pia kuna michango ya wananchi. Lakini mbali ya hiyo michango, wananchi pia wenyewe walijitolea nguvu kazi ya kuchimba shimo lenye zaidi ya futi 10.
Watoto wetu tukaona kwamba kwenye hatari ya kupata magonjwa. Ndio maana tukaguswa sisi kama wana TGNP kwamba hili kwenye bunge la jamii lazima tufanyaje, tuliseme. Na tena katika kusema kwetu wananchi wakalipokea.